Huyu ni Scholastica Joseph, mpishi wa shule ya awali iliyoko kata ya Nyashishi wilayani Misungwi mkoani Mwanza, akiandaa mazingira ya kuanza kupika chakula kwa ajili ya wanafunzi hao. Kuwasha kuni na mkaa ni sehemu ya maandalizi ya chakula hicho. Hata hivyo, maudhi ya kupoteza muda mwingi kuwasha kuni na mkaa, moshi kwa wingi ni miongoni mwa changamoto anazopitia.
Katika nishati hii ya kuni inanichukua dakika 15 au 30 kuwasha moto na matumizi yani ya kutumia kupika mpaka uivishe inategemea. Unaweza ukachukua kama kwenye chai unaweza ukachukua saa nzima, kwenye chakula cha mchana unaweza ukachukua masaa 2 mpaka 3 mpaka 4, inategemeana na unachokipika. Changamoto moshi mwingi, yani ule moshi unakuwa kama una madhara fulani hivi. Mfano ukiwa unapika ile kuinama kupuliza mara kikohozi.
Kuna wakati labda umewahi kupata madhara ukiwa umefika nyumbani, labda umetulia na familia yako?
Huwa yanatokea, kimfano kifua kubana.
Jiko na kuni smati, mwarobaini wa kero zinazomtesa Scholastica. Hapa jiko smati na kuni smati zinafanyiwa majaribio kuona ufanisi wake, na Bernard Makachia ndio kinara wa ubunifu wa nishati na jiko hilo.
Panga hapo hivyo hapo kwenye ncha panze kushika moto, so unahitaji tu viwashio. Alafu sifa za hizi kuni kwamba utatumia kidogo sana kupika chakula kingi. Nishati safi kwa ajili ya mazingira.
Ubunifu huo wa Makachia ni jitihada za jamii kuhakikisha inaondokana na matumizi ya kuni na mkaa kupikia.
Kwanza kutengeneza kuni smart lilinijia baada ya kuona mateso makubwa wanayoyapitia wapishi hususan mashuleni. Nakumbuka vizuri sana katika kazi zangu zingine za KNGO, tulikuwa tunaenda mashuleni na nilikuwa naona wazi kabisa wapishi wanahangaika kweli na moshi na saa zingine kuni za porini hizo wanazo zimenyeshewa. Na in fact nakumbuka shule moja wapishi walikuwa wanapeana zamu, anakimbia ndani, anachochea moto, anatoka nje. Na nilipoanza kudadisi ni kwa nini wanafanya hivyo, ilikuwa chanzo ni moshi wanaokabiliana nao mle jikoni. Na in fact jiko lilikuwa jeusi kabisa, ilikuwa na utandu wa moshi. Sasa nikaanza kujiuliza, ikiwa jiko tayari lina utandu huo wa moshi, mapafu ya huyo mpishi atakuwaje? So taratibu nikaanza kupata ili wazo kwamba inawezekana tukatengeneza nishati mbadala. Nilianza kwa kutengeneza mkaa, huu mkaa wa kubumba ambao ni mkaa mbadala, na baadaye nikaona kwamba niende level nyingine ya kutengeneza kuni smart, kwa sababu mkaa hauwezi ukatumika mkaa mbadala kwa kipindi hicho. Miundombinu iliyokuwa mashuleni haingeweza kuaccommodate majiko yao hayangeweza kuaccommodate mkaa kwa kupikia wanafunzi. So nikaanza kutengeneza hizi kuni mbadala, nikaziita kuni smart. Kwa nini kuni smart? Kwanza ni ku maintain lile jina la original la wazo la kuni, alafu smartness yake inakuja kwamba hizi kuni hazitoi moshi, ni kuni ambazo zimetengenezwa na mabaki ya mimea, kwa hivyo ni kuni rafiki wa mazingira. So kwa muda mrefu, hususan sasa ni kama miaka 4 tumekuwa tukihamasisha jamii inayotuzunguka na haswa mashuleni kuweza kubadili utumiaji waachane na kuni za porini waanze kutumia hizi kuni smart. Kuna shule ambazo wametuelewa. Sasa hivi tunahudumia shule zaidi ya 15. Ni wale ambao tunasema ni wateja wetu more or less wa kudumu. Na sasa hivi sisi tuna uwezo wetu kwa sasa hivi ni kama shule 100, tunaweza tukawahudumia bila shida yoyote, na ndani ya miezi miwili mitatu ijayo tunasimika mashine nyingine ili tuwe na uwezo mkubwa, kwa mfano kuhudumia shule zote za kanda ya Ziwa na hata nje ya kanda ya Ziwa. Hii ndio lengo letu, ndio matamanio yetu kwa sasa hivi, na hata na wananchi wa kawaida. Na hii ni kutokana na wito wa Mheshimiwa Rais ambaye nitamuita mama wa nishati bora, Kwamba watu waondokane na matumizi ya nishati chafu, waanze kuingia kwenye nishati safi ambayo pia ni mwokozi wa kukabiliana na tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi. Hizi kuni haziharibu mazingira kwa sababu tunatumia taka kutengeneza hizi kuni. Ni taka tu, organic waste, biomass waste ndio tunatumia, zinatengeneza kuni. Kwa hivyo tani moja hizi kuni smart inaokoa miti 20 isikatwe. So unaona hapo tutakuwa tumesave pakubwa, na pia itakuwa ni ajira na itakuwa ni suluhisho la kwetu nyumbani, sio suluhisho la kutoka nje. So wito wangu kwa kumalizia ni kuwarai tu wananchi na haswa taasisi kwa kweli wapate hiyo option ya kutumia kuni smart. Zinapika kwa haraka, gharama yake ni ndogo, ni salama kwa mazingira na kwa mtumiaji. Zuku. Ingewezekana serikali wafanye kitu tunaita mapping, wajue nani yupo wapi, anatengeneza nini na anahitaji msaada gani ili aweze kutengeneza hata na zaidi, kwa sababu hii ni vita kweli, ni vita ambao tusipokuwa waangalifu inaweza aidha ikatuangamiza ama kutuharibia kabisa maisha ya watoto wetu na wajukuu wetu. Kwa hivyo serikali iweke mkono wake katika kutuwezesha kupata angalau unafuu katika utengenezaji wa majiko ili yawe mengi, na serikali inaweza kufanya hivi kupitia REA ambao wanahusika na nishati vijijini, ili tuingie some sort of partnership ambayo itarahisisha upatikanaji wa majiko haya. Mengine kwenye kutengeneza, kwa kweli malighafi yapo tena ni mengi mno, kwa sababu tunatumia taka kavu. As long as kuna binadamu duniani, taka itakosekana.
Hili jiko tulivyowasha naona limetumia dakika 5 kuwaka. Wito wangu ni kwamba watumie tu nishati mbadala, kwa maana yenyewe kwanza matumizi yake ni mazuri, unapikia tu vizuri kama unavyopikia mkaa sufuria, haliwi na mashizi. Alafu linaivisha chakula kwa haraka sana.
Rais Samia ni lengo ambalo ni zuri na litaleta mabadiliko katika jamii na nchi yetu. Kwa hiyo sisi kama wabunifu wa majiko na watu ambao tunahusika na nishati safi tunamuunga rais mkono kwa swala zima la nishati safi ya kupikia.
Miongoni mwa malengo makuu ya mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia wa mwaka 2024 hadi 2034 uliozinduliwa mwanzoni mwa mwaka huu ni kuona kunakuwa na ongezeko la upatikanaji na usambazaji wa nishati safi, nafuu, endelevu na ya uhakika ya kupikia kwa kuimarisha miundombinu ya upatikanaji wa malighafi na kurahisisha njia za ununuzi wa nishati hizo. Lengo hili linawekwa kukiwa na uhalisia kwamba asilimia kubwa ya Watanzania, yaani zaidi ya asilimia 90, wanategemea nishati za kuni na mkaa kwenye kupikia, kama ambavyo mkakati umeeleza na matokeo ya hivi karibuni ya sensa ya watu na makazi yanayozungumzia wasifu wa kaya kiuchumi na kijamii. Haya yanaendelea licha ya ukweli kwamba matumizi ya nishati mbadala na safi kwa mazingira yanapunguza gharama za nishati kwa kiwango kikubwa. Tafiti iliyofanywa na Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC ilibaini matumizi ya gesi asilia yanaweza kupunguza gharama za utegemezi wa mkaa kwa angalau mara tatu kwenye kaya moja kwa kipindi husika. Pia nishati nyingine kama majiko banifu yana uwezo wa kutumia vyanzo mbadala kama mawe na kiasi kidogo cha taka na hivyo kupunguza utegemezi kwenye mkaa na kuni. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital.